Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Mdogo mdogo mpaka saa 1, jahazi la Clouds FM aka kolabo ya George Bantu, Kapiteni Gana G Habash na Fetilicious kwa fe.
Ndio bwana. Kuna vijana watatu bwana, umri wa miaka 21, hawa bwana wamembaka mama watu bwana, umri wa miaka 58.
No.
Kwenye kitongoji cha Majengo kule Serengeti mkoani Mara. Jina la yule mama tunalihifadhi kidogo kwa ajili ya kumpa faragha kidogo.
Tena.
Umeona bwana? Huyu mama inasemekana alikuwa ametoka kwenda kutafuta tumbaku. Wakati yuko njiani akakutana na vijana watatu. Wale vijana wakawa wanataka pesa. Kwa wanataka kumfanyia mama unyang'anyi. Kwa sababu mama anasema mimi sina pesa, wakaamua wafanyeje? Wampekue kwamba umeficha wewe. Kwa hiyo katika kupekua hawakuishia tu kumtia mikono mfukoni, wakaanza kumvua nguo, kumpekua na ndani. Kwa sababu umeficha ndani zaidi kwenye sehemu nyingine.
Ndio idea ya kumbaka ikaja hapo sasa.
Sasa baada ya kuwa ameshamaliza kumvua nguo, kuona mama yuko da, hata hizo hela hatutaki tena. Wakaanza bwana shughuli pale ya kumbaka.
Maskini.
Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Tunaye Tunu Warioba, yeye ni daktari wa hospitali teule ya Nyerere, ndio anaturipotia katika mastori.
Nimempokea mama miaka 58 mkazi wa kijiji cha Miseke kilichoko wilaya Serengeti kwamba wameshambuliwa na vijana watatu muda wa saa 11 jioni hiyo siku ya tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2020. Na vijana hawa wanasema umri wao mama anakadiria walikuwa miaka 20, 21 hivi, walikuwa umri kama miaka hiyo. Mama anasema kwamba mama alikuwa anaenda gengeni kutafuta kitoweo, yani kwa maana mahitaji ya nyumbani.
Ndio.
Ghafla akakutana na vijana watatu njiani wakidhani ana pesa. Walipomsachi na kukuta hana, wakaamua kumvua nguo ya ndani, kwa maana wakidhani kaficha pesa humo. Walipozikosa hizo pesa, wakaamua kumbaka.
Bwana. Wamemvua nguo kutafuta pesa, kuona bodi ile wakaona hapana. Hii bwana.
Mama wa miaka 57 si mamako huyo.
Lakini kaumbika sasa.
Sasa hata kama.
Kijana kuja hapa.
Alafu either ameenda kuchukua kitoweo au ameenda kuchukua tumbaku au ameenda kuchukua gambe au anaenda kufanya chochote kile.
Bwana.
Sio sababu ya wewe kumfanyia hayo. Unajua afu saa 11 jioni ni kijijini sana.
Umeona bwana. Jioni. Sijui ilikuwa wapi, chochoro gani?
Maana saa 11 jioni bado kweupe.
Bado kweupe. Unaweza kupata msaada.
Kuna tabia fulani labda watu ambao wamejifanya wamepinda mitaa fulani hivi, wanafanya matukio mchana, watu wanaogopa.
Watu wanaangalia tu.
Wanaogopa wababe hao.
Unakuta mchana unaporwa, afu watu kwa mbali.
Lakini kwa
Sema hii ya kubaka sasa hii watu kwa lazima wamemkimbiza kwenye mafichoni.
Ni tofauti.
Maana da si mchezo.
Kashindwa hata kupiga kelele. Sasa ina maana kweli dokta, ni wote watatu wamemuingilia huyu mama? Wote watatu?
Alibakwa na vijana wawili, mmoja akiwa amemkaba koo. Kisha baada ya kutimiza haja yao, walikuwa wanaingia kwa zamu. Kijana kwanza aliingia kwa zamu, alafu kijana baada ya kumaliza, kijana wa pili akaingia kwa zamu. Baada ya kumaliza, baada ya kutimiza haja yao, walimtupa mama huyo kwenye kijito cha maji.
Aya.
Msamaria mmoja ndiye akaamua kumchukua na kumleta hospitalini. Mama alionekana kuwa amechoka, amechoshwa na shughuli ya vijana nzito.
I say.
Kwa hiyo mama alipita polisi akachukua P3 akaja hospitalini.
Dokta.
Ewa.
Jamani dokta.
Vijana walikuwa na shughuli nzito sana.
Dokta jamani.
Kweli?
Maana ukizingatia kwamba mama huyo anasema alikuwa ameshasahau tendo hilo kwa miaka mingi iliyopita.
Bwana.
Sasa vijana walimkumbusha.
Daktari. Daktari.
I don't want to laugh though.
Daktari kweli?
Dokta anasema
Ni tumefikia huku. Kweli tu wamemkumbusha kweli.
vijana miaka 21, mama miaka 58.
Daktari jamani.
Na vijana watatu.
Dereva ukiwa unajua kuendesha, si unaingia tu kwenye gari unaendesha au?
Unaona sasa.
Wallahi jahazi sijapata kuona.